Ah, huyu. Kumbe nilikuwa na miki na kofia ya bei. Mimi nachukua wewe.
Sasa atakuwa bado.
Wewe mapigo yanapigia mbali.
Hebu lete tumpepelee bwana.
Ngoja kwanza usimpepee sana, usimpepee sana huyu.
Lete tumpepelee lakini kofia hiyo atakuwa bado mzima.
Wewe mapigo haya sio rahisi. Hawa hawaponagi hawa.
Atakuwa mzima wewe.
Hawaponagi. Wewe anawana iwe si mbona za bei sana huyu? Za kwake. Lete ndio.
Ndio nilishika kutoka kule.
Lete ndio nani?
Hapo kama mbona kama anapumua huyu? Huyu mzima huyu.
Wewe, inaonekana huku marehemu kule wanang'ang'aniana kumpokea.
Mzima. Hamna. Ah, bado mzima.
Daniel yuko wapi? Njoo.
Huyu hapa.
Lete basi, lete. Lete iko kofia, lete niweke, lete.
Wewe subiri sasa. Subiri tuendelee kumpepelea huyu.
Naondoka navyo baadaye huyu haponi huyu wewe.
Umeona
Mambo gani hayo nanyi?
Kevi mdogo wangu.
mzima huyo.
Tuone ngoja kwanza ni nani? Kisu hiki kinamuumiza, ngoja nitoe.
Wewe. Kevi. Kevi mdogo wangu, kumbe mzima mdogo wangu.
Ah we, huyu kaweza kuvuka huyu, ni mawenge tu na mwana mawenge tu. Oya, lala tena.
Kevi.
Anapona. Anapona.
Wewe Kevi.
Kashapona huyo.
Jamaa. Mdogo wangu. Kevi mdogo wangu. Kevi.
Mungu wangu umetusaidia. Kashapona. Umeona? Usimkatie tamaa mtu mapema hivyo.
Kevi.
Nangula ametoka na vitu vya jamaa.
Jamani, nashukuru sana, asante jamani.
Wewe kachukua
Asante kwa kunisaidia jamani, asante. Bila nyinyi.
Ila kuna vitu vingine amechukua. Ila kuna vitu kaondoka navyo huyo.
Anachukuaje vitu vya
Viatu ametembea navyo.
ameondoka navyo?
Kachukua ndala, kachukua sijui na nini ametembea navyo.
Sawa, tutamfuatilia, lakini cha kwanza tunashukuru, nashukuru sana jamani.
Haina shida. Haina shida.
Muwe na moyo huo huo. Nashukuru sana.
Haina.
Naona mtoto wangu ameamka jamani. Asanteni sana jamani.
Singoja tuingie hivi.
Haya. Basi sawa, Mungu awabariki, asanteni jamani.
Ah, sawa.
Haya, mwasalimie huko nyumbani. Kevi. Kevi mdogo wangu. Unajisikiaje mdogo wangu? Kichwa. Nikuletee maji ya kunywa? Ah, lakini hapana, twende ndani. Twende ndani mdogo wangu. Ngoja. Taratibu mdogo wangu.
Jambo. Dada samahani, naomba msaada wa namba yako. Namba yako.
Mume wangu. Bei. Mbona papo kimya? Mume wangu jamani. Sijui kaenda wapi huyu jamani. Nyumba yenyewe chafu.
Aro bana. Pamjini kwaninge wabana hobe pinza, aho byane si hatari. Ah we amiza chichanganyo mjaha kumanye na vinyeto vimo nyene bokora batu sijui vinjunga sijui vuoni manyi amaka zimbo ziyaso kurwa kwa kala shina vinyeto vone vumwa zinzi vikazi kunu. Umuzi mzee panga hapa tia koma ndilo nkwiza jioni. Kwa makamuwezo mani pa ndifuru kila shinda. Ah baba kwingume baadaye na fina juu ni mpenge oni vauti watu le mimpenga. Ah yes nakulondo.
Blaza zamani bwana. Nilikuwa nilipita tu na shetani bwana. Si cha kwako hichi hapa. Ila mimi naanguka kifafa mimi. What?
Weka kofia hiyo chini hapo. Tambaa.
Eh?
Tambaa nasema tambaa. Wewe nasema.
Samahani shemeji, kwanza nimewasumbua, mlikuwa mnataka mwende sijui wapi, nikawaita hapa. Shemeji, mimi sijajua huyu hapa ni nani kwetu, maana sielewi. Muda wote alikuwa anataka tufanye mapenzi, yaani nimetoka kuoga, kutoka kuoga kule narudi hivi akanisimamisha, akasema oh, sijui mimi hapa mi ndo mwenye mji nini, kaingia ndani kabadilishe nguo tutoke. Nikasema kweli we ndo mwenye mji hapa ama? Naingia ndani hivi kubadilisha nguo na nakuta ameingia na mwenyewe amefungua mlango ndani, ameingia ndani, sijui alikuwa anataka nini. Nikaanza kuomba msaada, nikatoka nje nikakimbia na kutafuta au sijui hapa muulize.
Mke wangu, umesikia anachoongea shemeji yangu?
Ndiyo mume wangu, nimekisikia, ila sina uhakika, huenda shemeji yangu alikuwa na nia nyingine kabisa.
Ni ukweli nawaambia.
Hapana shemeji, eti ana ukweli hayo yanayozungumziwa kweli?
Hamna kitu hapo. Shemeji wewe si unanijua. Mimi pigo sinaga.
Mimi nakuelewa shemeji yangu, mbona lakini
Kwani we dada ulikuwepo mpaka unamsikiliza huyu?
Hebu tulieni kwanza. Hebu tulieni. Hivi wewe mke wangu una matatizo gani? Kwamba wewe mdogo wako na yaani anachokiongea hapa naongea ni uongo? Kevin.
Sema mdogo wangu namjua ana tabia ya uongo uongo, kwa hiyo huenda usimfikirie shemeji vibaya.
Dada, kweli mimi nakudanganya wewe?
Gulo.
Na wewe.
Gulo. Hebu sikiliza. Kuna vitu vingine yanatakiwa unaviangalia sana na kuvipima kwenye akili yako. Angalia tu. Hivi hayo mabandeji nayo umejibandika nini? Hebu toa. Toa. Hivi. Hapa tumeingiliwa. Kevin. Haya anayoongea ni ya uongo ya kweli?
Ah, naongea uongo. Mimi sinaga hizo pigo. Mimi ndio pigo zangu hizo.
Oya. Oya, siskani hapa.
Mbona kama hamna mwana?
Mbona mshikaji hayupo mwanangu? Teka yeyuka kama mzimu ya.
Sielewi kwa blaza yake kamtoa mwanangu, tulimpa taarifa siku ile.
We mwana kaenda wapi?
Mwanangu kama amekufa.
Oya, ngoja
Mbona
Mwana kaenda wapi?
nipapase mwanangu, wanakuaga mizimu, ngoja nipapase kama.
maskani peupe mwanangu.
Hakiki mwanangu.
Ah. Kumbe ni hali wetu.
Oya, tusiogope sana, hapa ni maskani, tunaogopa nini?
Yaani
Hapa ni maskani, tusiogope. Kwa maskani peupe mwanangu.
unyama.
Ujue mimi na mizimu ni vitu viwili ambavyo hatuelewani kabisa.
Peupe mwanangu.
Unajua nini? Yule dogo kama amekufa, tungeona walipozika. Sasa tatizo msiba ulitokea wapi?
Bora umetutolea nuksi mwanangu, ilikuwa nuksi hiyo.
Ah, ilikuwa nakubali.
Bora umetutolea mzigo mwanangu.
Kijiji chetu, kijiji chetu.
Chetu.
Lete unga. Wamekuwa papya mwanangu.
Sheria ile ile. Sheria ile ile.
Piga mwanangu mzigo nimekumbuka kuja nao mwanangu.
Oya, oya zee.
Pige ngada mwanangu.
Mimi kuna kitu sielewi hapa.
Kwanza tujibusti.
Kitu gani mwanangu sikuelewi?
Mwangu tusiwe tunakuwa tunafurahi hapa mwanangu, tunakuta mwamba alishazima, hatujatokea hata msibani.
Oya sikiliza, yule jamaa hajafa.
Eh.
Angekuwa amekufa tungeona walipozika.
Hata taarifa tungepewa mwanangu.
Sasa ndio tusitulikimbia. Kwani nani ana simu hapa hadi tupewe taarifa nani ana simu?
Tulikimbia. Hiki jinsi chetu hiki.
Ah, sema nini? Jamaa anaweza kana anaongea ukweli huyo.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah, hamna.
Eh.
Tunafanyaje? Tuondoke au vipi?
Ah, tule ngada mwanangu.
Ila hapa mwanangu.
Tunaondokaje hatujapiga ngada huko
Tule kwanza vitu. Tule vitu
Tule kwanza vitu kidogo naye
kalinga?
kwanza.
mwanangu, hauna wasi.
Tule vitu.
Sana. Mbona skani kule ni uhakika mwanangu.
Eh.
Unyama mwingi.
Ah, unga wa kifutu huo.
Leta mzigo kwanza huo.
Eh, umetisha, umetisha.
Unyama unyama. Tupige vitu vyetu hivi. Hivi vitu kienda hata Arusha upati hivi.
Upati hivi.
Upati eti oh, cha Arusha cha Arusha.
Napatikana Marekani hivi.
Ila wazee, eti wazee.
Ah, hivi Marekani kabisa.
Ah, kuna kitu mimi juzi kimeniuma moyo sana.
Kitu gani mwanangu?
Gani mwanetu?
Mzee wangu aise.
Amefanya nini mzee tena mwanangu? Usiletee pigo za kinani hapa mwanangu. Vipi? Amefanya nini mzee?
Yaani mzee alikuwa ananificha muda wote huo mwenetu kweli.
Anakuficha nini mwanangu?
Alikuwa anasemaje?
Mbona nyoka kwenye pointi?
Oh, tatizo nini tena mzee?
Yaani kumbe mzee wangu ni wa kiume.
Ameleta pigo gani huyu mwanangu?
Alikuwa analeta point huyu mwamba. Alikuwa analeta point, analeta vitu ambavyo kiananga yani.
Ah.
Simuelewi. Wewe mwanangu
Anaweza kuleta
Wewe
sikuelewi.
mada haziko bwana.
ulifikiriaje mwanangu?
Au ndio ushaingia tayari mwanangu?
Wewe ulifikiriaje labda?
Ushaingia?
Ah.
Wewe ulifikiriaje?
Ushaingia?
Au ndo tayari vitu tayari vimeshapanda?
Wewe makini, lakini wewe mzoefu, nipe tano kwanza.
Sio kesi, sio kesi.
Sema nini wauni? Yule dogo ni mlimoverdose yule dogo.
Ah. Yule dogo.
Mlimoverdose.
Yule dogo sasa ametoka daa huko.
Dogo mgeni mwanangu, hapo mnampa vitu vyote mwanangu, mnamchanganyishia kinoma yani.
Yaani mwanangu najua ni mwanafunzi kabisa afu wangu namwambia piga piga, namwambia
Ah.
Sikiliza nikwambie, mtu akiingia maskani hatuangalii kwamba ni mdogo wala nini.
mwanafunzi, namwambia piga mwanangu.
Umeona? Hatuangalii hilo.
Yule dogo ni student.
Ah, eti anazingua naye huyu, anazingua naye.
We dogo, dogo asomi yule.
Hizo mimi.
Kweli mimi ni mwongo? We sio wewe ndo ulikuja hapo ukanikuta nimetoka kuoga naingia ndani ukasema nivae nguo haraka tutoke.
Sawa.
Awe sikia.
Ukaingia na wewe.
Mimi wewe sio pigo zangu, alafu mimi hizo sio vitu vangu. Mimi na vitu vyangu vyenyewe naruka navyo.
Toka hapa pumbavu, maneno gani naongea mbele yetu hapa? Pumbavu kabisa wewe. Hivi wewe ninapokuambia mtoto umeharibika na wewe mke wangu. Hivi unachombishia, unachobisha, mdogo wako anachokwambia unabisha, unamng'ang'aniza wewe nini? Kuna nini kati yenu?
Hamna chochote mume wangu.
Sasa nyinyi mnataka kunichefua. Mnataka kunichefua. Shemeji, wewe usijali. Wewe Kevin. Hivi unataka nini? Kwenye maisha yako unataka nini? Nataka nikwambie. Hicho unachokitengeneza malipo yake utakuja kujutia sana. Na kukanya, na kukanya, lakini uelewe. Ila sasa mimi nataka nikwambie kitu. Ikionekana umenishinda kabisa, umenishinda, wapo watakao kuweza. Hivi unataka nikufanyeje? Wewe
Ila mume wangu.
ongea, unakuwa bubu. Unataka nikufanyeje?
Shemeji unamuona anavyonipaukia.
Shemeji, shemeji nini? Wewe mpumbavu wewe kabisa.
Ila mume wangu
Wanakwambia kweli.
Hebu subiri kwanza. Alafu wewe Guro. Wewe.
Hapo sikiliza.
Student bangi ni vitu ambavyo havieleweki.
Haviendani yani.
Eh, haviendani. Wewe ndio umemalizia vizuri sasa.
Haviendani. Wewe mwanangu mbona sisi?
Oa. Oa mwanangu, niko arosto kinoma yani.
Oh.
Twende tupe michano kidogo mwanangu.
Sema mimi
Au sio?
Yeah.
namuelewaga jamaa kwa tupe michano.
Toa michano mwanangu.
Naielewaga vida hii. Luka nayo baba.
Okay. Life is busy when you are busy, sometimes it's crazy when you are lazy.
Mambo yetu hayo.
Ebu kaa kimya unisikilize, mwenye mpenzi akili usiumize. Pesa na vocha wewe mwenyewe,
Woyo.
Wewe.
kumbembeleza wewe mwenyewe, akikununia soli mwenyewe, mapenzi yenyewe ya kuku na mwewe kama miongoni.
Ehe. Ehe. Yeah.
Hebu jielewe, kama hakupendi jipende mwenyewe.
Woza.
Kwenye mapenzi hainaga kwere, eti nitakupenda mpaka milele. Akishapanda chuo ni mikelele, ukiweka walimwengu yote mbele nitakuwa walizembe, maana
Oyo! Oye! Huyu mwana anatoboa huyu, anatoboa huyu.
Mwanangu mwaka asipotoboa huyu jamaa.
walimwengu hawapendi.
Hivi wewe Guro. Unajua sikuelewi.
Yaani umempanikia huyo hujalizika. Sasa umekuja kwangu. Haya basi bakini je mnaoeleweka.
Huu mwaka ni wangu.
Unajua mimi nakuelewa kinyama yani.
Unanielewa?
Yaani nakupenda kinyama yani. Unajua sisi watu kama sisi, mtu kama wewe. Yaani sisi ndio mambo yetu hayo yani.
Yaani unampenda shemeji yako?
Una shemeji nini na wewe? Yeye mtu mrefu afu wewe mfupi.
Sasa sikia, unasikia sister?
Nazingua.
Yaani mwana anavyokuelekeza hapo wewe unamuelewa. Kwanza nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Toka umezaliwa ambacho babako hajawahi kukuambia, mamako hajawahi kukuambia. Sisi sote duniani ni ndugu. Namaanisha familia moja. Kwa sasa we ndugu yako anapoomba kitu kwa nini usimsaidie wewe?
Sasa kama ni familia moja, kwa nini mnanitongoza?
Sikiza nikwambie mama.
Akutongozi. Wewe unakuwa na akili bwana.
Kidogo tu, kidogo tu naomba tuzame ndani.
Sitaki.
Usifanye hivyo bana.
Sitaki.
Mimi nakuelewa mama.
Sitaki.
Eti sisi sikia sasa.
Najua. Wewe ni pisikali juu watu wafupi, mimi ndio ngo zangu hizo juu.
Sitaki.
Acha, unasikia sisteri?
Nazingua sasa.
Acha kudeti na watu marefu. Afu yule mtoto wa kiume yule mweupe vipi anajichubua na angalia ngozi black na
Hizi ndo rangi zenyewe.
Black wapi?
black mamba.
Sitaki. Kwa mnielewi au?
Wewe unazingua yani.
Amuelewi? Eti nazingua.
Unasikia? Sio kwamba hatukuelewi.
Hivi kwanza cha msingi mmeniitia nini hapa? Ndio kitu mlichoniitia hiki au?
Yaani kitu tumekuitia hapa. Mimi nakutaka yani.
Sitaki.
Sisi ambao unakaza naye.
Mimi sikutaki.
Naingia humu ndani, huyu haingii, naingia mimi.
Sikutaki.
Tatizo nini?
Sitaki. Tatizo halipo, sitaki.
Sasa sikia, usiwe unatumia maneno makali kiasi hicho, unasikia?
Unasikia?
Mwenzako mwelewe, kichupa kimejaa, mpe kidogo tu.
Sitaki.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua mazingira ya watu hawapiti piti sana.
Ina maana mnielewi?
Hapa ni maskani.
Kwa kama hawapiti mimi nifanyaje?
Tuingie ndani.
Sitaki.
We, hivyo ushawahi kutana na Black America wewe kwenye mambo yale nini?
Black wapi? Sitaki.
Watu mablaki ndio sisi
Wewe
Hivi nyewe mna shida gani?
sasa.
umezoea tu kila siku unatoka na watoto weupe wale wana lolote.
Watu. Mtoto mweupe na nini yule na wewe?
Umeona
Kwa mnataka
Afu
niga huyu
niwachukue nyewe weusi
wewe ni mfupi. Afu
mchukue na wewe.
au?
wewe ni mfupi, yule ni mrefu, mnaendana yule.
Unaona, cheki licheni, cheki licheni.
Tunaendana?
Ashaye kupiga show na Rayvanny kabisa huyu.
Umeona?
Wewe bwana wewe msinishike. Hivi nyewe mna shida gani? Wewe bwana wewe sitaki.
Oya Zedi. Akamekubali aka mwanangu. Yaani ilikuwa ni
Abu wana mimi nakwambia mwana humo ndani. Aya ya ya ya.
Mko wapi? Wangu mbona mnazingua nyie?
Oya mwanangu yani.
Kwa watu tumechauma tunasubiri kutoka mwanangu mnatuaminia mnatueusha.
Bwana wewe mtoto amezingua mwanangu, amezingua wewe
Wewe mwanangu sasa mko wawili hapa anakuja na wazingua mwanangu. Watu tumejaa, vifuta vimejaa mwanangu, tunataka tufanye mambo.
Oya dogo mrudishie dogo niweze.
Wadogo wenu.
Oya dogo tulia. Oya dogo mimi kitambo.
Dogo hawezi dogo, tulia dogo.
Dogo mimi kitambo.
Dogo tulia mwanangu.
Wewe na vibe umekula gani?
kama chura.
Wewe nina mtoto wewe. Wewe nina dogo wewe.
Wewe ndio utamaliza.
Wewe.
Dogo la poa. Poa dogo, hapo dogo bado.